Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Mi nadhani mwalimu alivyotuambia middle block ndo tulivyoenda nayo na tumepata kile kitu ambacho yeye katufundisha. Kwa hiyo tumecheza kwenye dakika 45 za kwanza, mwalimu tumerudi ndani kasema yes, ndivyo nilivyokuwa nataka, kwa hiyo tuendeleeni hivyo. Ni mipango tu ya mwalimu.
Ndio, kabla mjapata bao la kusawazisha kwa maana ile la mwisho, kipindi cha pili mlionekana kupotea. Labda waliwazidi wapi Simba?
Mi nadhani katika mchezo wa mpira wa miguu dakika 15 15 mtu ndo anakuwa anamiliki mpira. Kwa hiyo tunaweza kukaa sisi na mpira dakika 15, wakamiliki wao tena dakika 15, ndo mpira hata kwa wenzetu ndo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo kuna wakati wewe unasema tumepotea, ndo wakati ambao mwalimu ana focus na kubadilisha mfumo, anajua anaenda vipi, na ndo maana akafanya sabu. Alhamdulillah, sabu zake zimemsaidia, ndo tumefanya kusawazisha.
Alama moja inamaanisha nini kwa KMC kwenye mchezo wa leo?
Mi nadhani ukiacha alama moja tulivyopata na Simba, sisi alama moja na timu yoyote tukiipata, alhamdulillah tunashukuru, kwa sababu ligi ya sasa hivi ni ngumu. Kupata alama moja na timu kama ya Simba bro, kazi kubwa sana tumefanya, ndio maana tumepata. Tungeenda kama tunavyoenda, kwa sababu tayari tumeshafungwa goli nyingi katika ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni kila tukifungwa mwalimu ndo anazidi kujifunza. Mimi namkubali sana mwalimu kwa sababu anapenda kujifunza, na akifungwa sio kwamba ana panic tukiwa kule, hajawahi kutoka. Akifungwa ndo kwanza anazidi kutupa morali wa kufanya kazi.
Bato katikati mwa uwanja ilikuwa ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kwako wewe kama nahodha na kiungo ndani ya timu?
Mi nadhani bato lazima liwepo kwa sababu tunacheza na wachezaji ambao tayari washakuwa matured player, wamecheza huko kwao, wamekuja kucheza Tanzania, ni wachezaji ambao tayari wako kwenye peak. Kwa hiyo bato lilikuwepo kwa sababu natakiwa nisaidie timu yangu kama nahodha, natakiwa nipeleke timu yangu mbele kama nahodha. Kwa hiyo alhamdulillah kwa hichi tulichokipata.
Tuzungumzie ile penalti ambayo wamepata Simba, kama mlionekana KMC kumfuata mwamuzi na kuzonga, kwa maana inamaanisha iko penalti ya halali labda.
Mi nadhani mpira wa Tanzania unazidi kupanda juu. Wachezaji wote ukiacha wa Simba tu mpaka vilabu vidogo wana focus kwenye kazi yao. So hata wenzetu ambao wanatuchezesha michezo wazidi kuwa perfect kwenye kiwanja, kwa sababu wao ndo wanatufanya sisi tuwe juu na wao ndo watatufanya sisi tuwe chini. Siwezi kusema so penalty, wala siwezi kusema penalty. Ye kaona hivyo, ye ni binadamu. Kama kakosea, kakosea. Kama kapatia, nikapatia. So ni hivyo.
Haturuhusu.
Yeah.
Shukrani sana Kapteni.
Asante sana.